Ngoma ya Enjoy ni miongoni kati ya ngoma kali sana kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hii ngoma ameimba Juma Jux ambapo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa kuna hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na hii ngoma kushushwa kwenye upande wa YouTube, kwenye upande wa audio. Kama utakuwa umetembelea kwenye YouTube, nadhani utakuwa umeona hichi kitu na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hii ngoma. Mtu ambaye anatajwa kuishusha hii ngoma ni msanii kutokea Kongo, anaitwa Sapo. Kwenye mazungumzo na Sapo na kituo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania, Sapo amefunguka na kueleza sababu za yeye kufanya kuishusha hii ngoma ya Enjoy yake Juma Jux featuring Diamond Platnumz kwenye platform ya YouTube. Nitanukuu kile ambacho Sapo amekizungumza na kukieleza. Sapo amesema sababu za yeye kushusha ni kwamba hii ngoma ya Enjoy imekopi melody ya ngoma yake ambayo inaitwa iPhone Love, ambapo anadai kuwa siku chache nyuma kadhaa alimcheki Juma Jux aweze kufanya naye collaboration kuhusiana na hii ngoma, lakini Juma Jux hakuwa tayari kufanya collaboration na Sapo. Sasa Sapo kile ambacho anakieleza baada ya Juma Jux kugoma kufanya naye collabo ni kwamba Jux ameweza kutumia hii melody sasa ya hii ngoma ya iPhone Love kutengeneza hii ngoma yake mpya ya Enjoy ambayo ni miongoni kati ya kazi kali sana kuwahi kutokea. Pointi kubwa ambayo Sapo anajaribu kuielezea hapa ni kwamba amemcheki Juma Jux zaidi ya mara moja kuhusiana na hii melody ya ngoma yake ya iPhone Love ambayo anadai kwamba Juma Jux ameikopi. Lakini kwa upande wa kile ambacho anakieleza Sapo ni kwamba kila alipokuwa akimcheki Jux, Jux hakuweza kujibu meseji zake. So ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Sapo ni msanii mdogo na wa kawaida sana. Hata ukitazama namba za followers wake nadhani wanapanda saizi kutokana na kile ambacho kinaendelea. So ukipita kwenye Insta story ya Sapo aliweza kuacha ujumbe nadhani masaa 12 yaliyopita. Aliandika, nawapa siku mbili wasipoyamaliza na futa video pia. So pengine management ya Jux ingeweza kuona hichi, nadhani kisingetokea kile ambacho kimetokea. Sapo ni msanii wa kawaida sana na ni msanii chipukizi kutokea nchini Kongo ambaye pia amebahatika kufanya ngoma na msanii mwingine kutoka nchini Tanzania ambaye ni Stamina. Wana ngoma yao mpya na Stamina ambayo inaitwa Fire. So nadhani utaona kile ambacho Sapo anaendelea kukifanya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii huenda ikamfanya Sapo akapata umaarufu zaidi kutokana na hiki ambacho amekifanya, kwa sababu hata namba zake zinapanda kwa kasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi nadhani watamfuatilia Sapo kutaka kujua ni mtu wa aina gani na ni kwa nini amefanya hiki ambacho ameamua kukifanya. So let's comment hapa kupitia hii YouTube channel kile ambacho amekifanya Sapo na kufuatia kile ambacho amekizungumza kuhusiana na hii ngoma yake Juma Jux. Fanya kwenda kusikiliza ngoma ya iPhone Love yake Sapo, alafu pia sikiliza hii ngoma ya Jux ya Enjoy, and then njoo hapa acha comment yako. Kile ambacho Sapo amekizungumza na kukieleza, kuna ukweli wowote kuhusiana na melody kutumika kwenye ngoma hii ya Enjoy?